Did you move now into the crime of kuiba macasket? Sanduku za watu. Nani alikuingiza kwa hiyo sasa?
Now hiyo ilikuwa kazi rahisi.
Ah.
Ati ya. I'm not saying this ndio watu waende waibe. It was the easiest job to do.
Hamuogopi mwili ya watu imededi?
It was the easiest work to do.
Ehe.
It was the easiest.
Nani alikuingiza huko?
Mwenye aliniingiza nimesema today he is one of the minister of the word of God.
Oh, huyu minister ndiye aliku Okay.
Na sitaki kumention name. Hapendi kumentioniwa because of his church.
Okay.
Now akatuintroduce,
Oh, ako na church yake. Tumejua ni nani?
sijataja mtu,
Hatutasema ni nani lakini tumemjua.
akatuintroduce kwa kazi. Kazi ikuwa kwenda hiyo, it was the easiest. Your work is to come for the burial preparing. Unakaa hapo mnasikia kutatolewa pesa fulani, kutatolewa pesa fulani, na ametutuma na do. Unakuja tunasema hata si tumetoa 10,000. Na tunataka kujua tu kwa tunaiba coffin ya less than 500,000. Remember that. Hiyo ya more 50 tu ingechokesha. Tumepewa pickup ya kuendea, tuko na driver, tuko na standby. So huyo mtu akienda kuzikwa, if the casket was inasementiwa, tutaiba the same day
Ni kama haijakauka.
kama ijakauka. But yenye tumwaiba sitataja, lakini watu wa hiyo place wanajua. You can comment, but I'm changed person. Mathioya. Hiyo ndio tungekufa. Ilikuwa ya mtu mashuhuri sana, ilikuwa ya brother to Joseph Kamotho. Hiyo ndio tungekufa. Hiyo tungekufa, kifo ilikuwa imefika hivi, imetumulika.
What happened?
Hiyo tumeenda tumesucceed kutoa. Now on our way to Nairobi, gari yenye ilikuwa inafaa kukujia ikachelewa. What do you do? Hijack gari ya gazeti. Sitaki kutaja sana hiyo. Sitaki kujulikana what happened. Na tuko na gari ngapi? Tatu. Na hii gari ya gazeti iko na over, is it called over? They are communicating. So tukakuwa overcome. Sisi tumeona kifo ndio hii. Ndio huyo mmoja mwenye alikuwa ndani wakati aliona tauliwa aligonga. Akasema nao hao akatoroka akisema huyu amefufuka. Mungu aka, only two of us died but we survived.
Unani confuse. Unasema huh, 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 huh.
I said I don't want to mention the name.
Slow down. No, huja mention jina lakini mumeiba body. Ni umesema mmeiba casket.
Not body. Tulikuwa tunaiba body.
Body mmeacha wapi?
Kwa body tulikuwa tunaiba saa, watch, na si saa yoyote.
Na viatu.
Ina depend what kind of a watch.
Okay.
Watch, viatu na ring.
Suti?
Suti hakuna. Suti mtu amekufa huku nyuma inakuanga imeraruriwa. Go and ask watu mortician, they will tell you. Hiyo si ibe. Huku nyuma wanakuanga tu amekwa vizuri hapa uone hapa, but huku nyuma imeraruriwa juu ya kumuingiza.
Okay. Oh, nilikuwa na wandanga by the way wanavaanga je suti kumbe. So ni half half.
I don't want to scare somebody.
Haya. So, mumechukua body mmezika ama mnaacha hapo nje?
Kwa body kitu ya kwanza unatoa pete.
Ehe.
Especially wenye umefanya harusi ilikuanga ya gold ama silver.
Ehe.
So pete, watch, viatu.
Body mnaacha wapi?
Ukishatoa body mnarudisha vizuri, mnaweka. Kumbuka, yes.
Mnarudisha mchanga?
Haya, let me remind you kidogo. Kuna dawa tulikuwa tunatumia kuiba. Na maybe hata umewaibiwa hiyo na hiyo dawa. Hiyo dawa nikiweka kwa handkerchief, nikute mmekaa hapa, nakuja naangusha handkerchief ama tissue paper. Nikishaangusha hapa, immediately mmeinhale hiyo dawa. 10 to 15 minutes you will sleep like dead people. Mtalala kama watu wamekufa. Na hiyo dawa leo hii inatumika, inaekangwa kwa lid, kifuniko ya maji. Nakuja kwa gari ya kwenda long distance, najifanya nauza maji, but hiyo maji sitauzia everyone. Naangalia kwa hawa watu wako kwa gari, mwenye anataka maji, nani anakaa kona pesa. Sasa nikimuuzia kunywa hiyo maji, immediately ameweka hapa meze, analala or he become his brain become torment, hata kuwa normal. Na mimi na sasa nikikuja na I have another person, tunakuja kwa gari, najifanya nauliza nani sijapea change, si change naulizia, I'm just namuonyesha nimeuzia nani. Anajikalisha hiyo kiti, anakuuliza nipe ATM sawa, nipe PIN number sawa, nipe M-Pesa number sawa.
Eh?
So hiyo dawa tukiiba nayo, hata tulikuwa tunaiba nayo kwa nyumba, we used house help. Ukikuja upe house help 100,000, 50K, unamwambia hii dawa nataka boss akifika wawekee, we usikunywe, we pesa yako ndio ijiwekee. Akishaweka, sasa tunaingia hiyo nyumba. Na many houses have, those who are watching us live, many houses zimeibiwa through that.
Mtu anaingia, wanaiba polepole, wanapaki vitu kwa gari, mko kwa nyumba, anatoka anaenda anauza. After 12 hours, hiyo ndio unajisikianga. Na already vitu zime. So majority of coffin, we used to use that rag. Tukikuta mahali watu wajalala, unaweka wanalala kwanza, sasa mnatoa polepole. Na hiyo, that was the easiest job.
Haya. Sasa hapa mmetoa.
Hiyo mng'ang'ani na mtu, nataka uelewe hivyo.
Huyu brother Kamotho. Nimekupata. Mimi bado niko hapa kwa brother ya Kamotho.
Yes.
Mmechukua body, mmeacha, mmechukua casket. Gari ya kubeba casket haijakuja.
Ilichelewa.
Sasa mkabeba hii sanduku.
Remember kukuwa na simu. Ni kuagree ikuwe mahali fulani, mahali fulani.
Tukutane saa fulani. So mkafika hapa hakuna gari.
Sisi tulikuwa tunafika wakati mtu anazikwa. Mwili ikifika hapo, sisi tuko hapo. Wakizika sisi tunalia. Basi tulikuwa tunalia vile nyinyi mnalianga, vile normal people wanalia. Sorry to use that. We were not crying like the way normal people wanalia. Mayani kwa amekufa. No, mi nitalia ni faint. But mi nalia nikiuliza, oh, oi, watamaliza kuzika pesa saa ngapi? So nyinyi kazi yangu ninalia mmalize kuzika pesa. Na pia naangalia the deep of the grave, kama ile sanduku ni yenye tulijua na kama sanduku itakuwa cemented. Nikishajua hizo nawaambia kazi ni easy. So tunagojea gari ya kuchukua.
Haya. So mkakajaki gari ya newspaper.
Gari yenye ilikuwa inafaa kuchukua maiti, the coffin, ikachelewa. What do you do?
Improvise.
Lazima mkuwe na ujanja. Gari ya gazeti nayo.
Nayo nayo. Sasa enda alipigia watu wengine simu.
Hakukuwa na simu.
Walkie-talkie.
Wale ndio walitusaliti, wenye gari ndio walitusaliti. Tulikuwa tunajua kuna hizo matokitoki. Hao ndio walipigia polisi. Kufika pale Thika Blue Post tumegojewa. Kuna mto inakuwa hapa, tumegojewa.
Oh, walijua mnakam.
Nakuta polisi mnaambiwa simameni ama tumalizie. Na in the process mnasurrender. Ule mmoja wetu tulikuwa tumemweka kwa coffin, akajifanya amekufa.
Mlikuwa mmeweka mmoja wenu kwa coffin?
Yes, ndio tu transfer tujifanye ni maiti tunapeleka mahali fulani. Wakati polisi wanasimamisha, wakisimama kuangalia waone ni maiti wanaenda. Lakini wakati polisi walienda kukonk waende wa shoot, akagonga sikafunguka. Wewe unaweza gojea. They ran away. We survived, but two of us died. Yes.
How?
Two of us waliuliwa because of shootout. Sisi tukaingia hapo Blue Post, kuna mto, kuna hoteli.
Nimejua hiyo river.
Ni kuingia na kutafuta vile utatoroka. So hutaki kujua. Tulikuwa tunaambiana toroka, tukutane tupange next. Kama tukimaliza 3 days tuja kuona, tunajua ushaenda. Juu hata ungepigwa risasi nitafika hapo. Hata ungepigwa risasi na usikufe, still ungekuja kwa group tukutoe. Juu huwezi enda hospitali unless ingie mahali hatungetoa, but most of us tulikuwa tunajua. Like for me ningekutoa, nilikuwa najua kabisa.
Wewe ni surgeon.
Ningekutoa. Si surgeon but ningekutoa.
Sawa, gifted hands.
Ningekutoa.